Uko tayari kwa ajili ya leo? Mwambie jirani yako karibu katika CHAZAQ ya tatu. Mwambie karibu katika CHAZAQ ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, na nashukuru Mungu kwa ajili yako. Na kesho tutakuwa na fagia fagia CHAZAQ. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I'm not worried, sina mashaka kwa sababu hii kanisa najua mnapenda maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwambie jirani tomorrow. Tomorrow is tomorrow. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa pili sura ya 4 kuanzia mstari ule ule tuliosoma jana. Wangapi wanakumbuka jana tusoma mstari gani? Nne ngapi? Kwani una haja mpaka upitie tena kwenye maandiko au kuushika? Biblia inasema vinavyoonekana ni vya muda mfupi, bali visivyoonekana ni vya muda mrefu. Naomba tusome baba mchungaji.
Wakorinto wa pili 4:18. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Haleluya. Kuna foundation ya kitu nataka nikijenge for some minutes. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaposema usiangalie vinavyoonekana, ikiwa kuna kitu ambacho unatakiwa ukielewe leo, God, Mungu ana business mindset. Mgeukie jirani yako, mwambie Mungu ana akili ya kibiashara sana. That's why if you don't have money, that is not the God problem, that is your fear. Yaani ukiona huna hela, that is not God problem. It's because you have fear. Kwa sababu if you cannot fight for money, money it won't come. Mwambie jirani yako, hela usipoipigania haiji. If leo ukiona mtu amekaa alafu notice inaingia, jua kuna siku alitengeneza system. Kuna siku kuna mfumo ulitengenezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijiona mfumo wako lazima uanzie rohoni kwanza. And actually mfumo wa kutengeneza pesa rohoni ni mzuri sana kwa sababu utakuwa na clean money. Napozungumza utakuwa na hela safi ni kwa sababu utapambana vurugu zote ambazo ziko nyuma ya hela zako utaziondoa. In this life we have only two major battles. Sawa, eh? According to my revelation. Yani kutokana na ufunuo mimi nilionao, nimeidentify vita mbili kubwa kwenye maisha ya watu. Kuna vita na zote hizi ziko rohoni, hela na afya. Mwambie jirani yako, yaani vita kubwa ni hela na nini? Yaani hata ukikuta ya kwamba ndoa yako ina songo mbingo, hapo kinachotafutwa ni nini? Na katika vita kubwa hizi mbili za fedha na afya, kuna policy, kuna sera. Na kuna sera ambayo ndio inafunika, ambayo ni aibu na mauti. Period. Mwambie jirani yako vile vile nilivyozungumza. Sasa kama humu ndani una bebi wako, Yaani mnaidiana kwamba mnaoana, lazima mpimane kwenye mambo serious ya kiroho kwanza. Baada ya ibada ndo unampiga quiz. Ehe, pastor alisemaje statement ya kwanza? Na kama una mume wako unamwambia, hebu mume wangu niambie, hivi pastor alisemaje kauli ya kwanza? Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia hivi, Mungu ana akili ya kibiashara. Ndio maana Mungu alisema hivi, vinavyoonekanika ni vya muda mfupi, lakini vile visivyoonekanika ni vya muda mrefu. Na hivi ambavyo havionekaniki vina uwezo wa kuhamishwa. Hapo ndo tunakuja kuita ya kwamba kuna neema ya kuhamisha vitu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Na hii neema inavyohamishwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, anahitajika aliye na neema na yeye aweze kuwa na uwezo wa kuona visivyoonekanika, ili anapohamisha hiyo neema inapoenda kwa mtu mwingine ikafanye kazi. Kwa sababu ukimpa mtu ambaye hana hiyo neema, ukamwambia I give you the grace, nakupa neema ya biashara, na huyo mtu hana neema ya biashara, wastage of time. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, katika challenge tulionayo kwenye kizazi chetu, watu wengi wana fail kwenda mbali kwa sababu they don't acknowledge, yani hawatambui waliowatangulia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna mtu hapa alikuletaka Dodoma, siku hizi akikupigia simu, simu zake hupokei. Lakini yeye ndo alikuleta wapi? Yeye ndo alikuleta wapi? Yeye ndo alikushika wapi? Yeye ndo alikushika we mkono kwamba karibu utafute maisha wapi? Kuna mtu ndo alikuingiza kwenye hiyo ofisi. Leo akikuandikia message na hata uko busy. Bwana Yesu asifiwe. Ukitambua neema, kwa sababu katika biashara ya Mungu alivyoiweka, hauwezi ukanufaika na kilichopo ndani ya pasta wako hapa kama hautambui kilichopo ndani yake. Watoto wangu nyumbani wananufaika kwa sababu wanatambua I'm the daddy. Na mimi naamini DNA ikisoma ni ya kwangu. Kwa hiyo wana benefit. Hakuna siku wanaoniambia ya kwamba tunahitaji school fees. Listen to me very careful today. Hakuna siku ambao wananiambia kwamba baba, we need the school fees. No. No, ni jukumu langu unapofika Novemba nilipe ada ya mwaka unaofuata. Because that is my responsibility. Bwana Yesu asifiwe. Sio jukumu langu mke wangu aanze kuniambia naomba hela ya mafuta. Nitaangalia kwenye dressing table, najua yale mafuta mimi nayopenda yale ya bibie hayapo. Ngoja nimuodee pa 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 kwa anayakuta. That is my responsibility. Sasa nikwambia according to ufunuo wangu mimi. Usiende kudai mafuta nyumbani, please. That is according to what? That is what? Kwa sababu I believe when she is happy, I will receive more. Do you understand me? Sababu naamini once she's happy, once my family, baba yangu mzazi akiwa na furaha all the time. Yaani baba yangu mzazi yule mstaafu akiwa na furaha all the time, lazima nitamkie baraka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nitamkie nini? Sasa yule mzee kuna neema ambayo anayo, na yamkini hiyo neema yeye kwenye kipindi chake cha kuwa na ujana kama mimi, yeye haikuweza kufanya kazi, ila Mungu akasema no, siku zinakuja you have, utakuwa na watoto, utaachilia hiyo neema. Nisikilize, Mungu siku zote ana business mindset. Mungu siku zote hayuko tayari kitu kipotee. Ndio jana nilikwambia ya kwamba Yesu akawaambia msifadhaike mioyoni mwenu. Msifadhaike mioyoni mwenu.
Angalia vita ya kuelekea kwenye majira mapya kwenye maisha ya watu. Siku zote yapo kwenye kufadhaika. Kwa hiyo kwa kuwa mtu yuko kwenye kufadhaika, lazima ukutane na mtu mwenye neema ambaye kuna njia ameshakatisha, wewe hujawahi kukatisha. Kwa huyo mwenye neema anapotamka neno kwa ajili ya njia unayoielekea, maana yake katika ulimwengu wa roho anakutengenezea muscles za kutokufadhaika. Nisikilize, wewe ni mwanadamu, yako utakayoyapitia, lakini hayatakiwi kuvuka. Yaani moyo una layers. Mwambie jirani yako, moyo una kuta kadhaa. Sasa ule moyo ambao Mungu anatuambia linda sana moyo wako, ni katika uwanda wa ndani wa moyo, katika eneo ambalo ndani ya maisha ya mwanadamu ndio kuna ibada. Hapo ndio mahali pa kupalinda, lakini huku kwa nje utaumia because you are human being. Nikikwambia ya kwamba utapita kwenye njia ngumu hautaumia, nitakudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, pastor anasema akikwambia kwamba eti kuna neema ya kwamba upite kwenye magumu usiumie, atakudanganya. Ila iko neema ya kulinda rea yako ya ndani, yule mtu wako wa ndani. Unajua kila mtu hapa na mtu wake wa ndani. Huyo ndo hatakiwi kuvurugwa, kwa sababu huyo akivurugwa unapoteza nguvu ya ibada, na nguvu ya ibada ikishapotea unashambuliwa. Mwambie jirani yako sasa, sikawaweka wengi kwenye moyo. Yaani kuna mtu hapa ameweka wakati anakaa kwa mjomba alinyanyasika, kalala chini, kahifadhi. Kuna mtu hapa kaweka kwamba wakati wanasoma yuko kwa mjomba, wenzake walikuwa wanapewa hela nyingi ya shule, yeye anapewa hela kidogo, kahifadhi. Wakati hata kukaa kwa huyo mjomba, wewe ulikaa kwa neema tu, haukustahili, kwani kwenu pale. Wakati tunahubiri Injili, wengine tulihubiri kwenye maeneo tofauti tofauti sana. Kuna kipindi nikakutana na kitu kizito sana. Siku moja nikaamka usiku nikamwambia Mungu, lakini hata nikiumia najitesa, kwa sababu hata wale watu walivyokuwa wananiita na kwenda kuhubiri ni kwa neema na uliwapiga upofu. So let me celebrate waliponi kick out. Mara nyingi watu wengi wakifukuzwa, they don't celebrate. Nisikilize, watu wengi wakifukuzwa mahali, they don't celebrate. Sasa kwa nini kuna mtu anafukuzwa mahali anaenda anafanikiwa, na kwa nini kuna mtu anafukuzwa mahali anaenda afanikiwi? Mwitikio wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, lazima uelewe season. Sasa Mungu anaposema vinavyoonekanika ni vya muda mfupi, kuna events kwenye maisha, kuna matukio kwenye maisha wewe umekuwa unayakopa kila siku. Yaani mwaka 2024 uliyapitia ukayakopa kwenye moyo. Tena haukuyakopa ukayaweka nje ya moyo, ukayaweka ndani. Hivi unajua watu wengi waliowema wanaumia sana kwa sababu wanapendaga kutoka ndani, yani kila kitu wanafanya kutoka wapi? Alafu wanajisahau ya kwamba kuna saa lazima utoe hewa. Wanashindwa kuwatoa watu hewa kwenye mioyo yao, wanaendelea kuwashikilia. Ongea jirani yako, mwambie unatoaga hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Unajua maisha like a message. Ukituma message unasubiria message. Zamani kuna vile visimu vile vya tochi, unaandikiwa message sent, hapo baadaye mtu message delivered. Lakini mtu kupokea ujumbe sio lazima kujibu. Mara nyingi watu wengi wanashindwa kwenda mbali kwenye majira mapya Kwa sababu wanabeba vitu. Yaani mngekuwa mnabeba ufunuo wa Mungu kwa namna hiyo, I'm telling you, tungekuwa mbali sana. Nikufundishe kitu leo. Nilimwambia mtu mmoja jana, chochote kile unachokifahamu au chochote kile ambacho unakiacknowledge hakina nguvu paka Mungu amekiverify, Mungu amekithibitisha kupitia Roho wake. Narudia tena, chochote kile unachokifahamu, chochote kile unachokifahamu, chochote kile unachokitambua hakina nguvu paka Mungu akiverify, paka Mungu akithibitishe. Sasa sisi wanadamu tuna haraka, especially kwenye maamuzi ya msimu mpya, kwa sababu unapoingia kwenye new season hakuna kitu ambacho ni very powerful kwenye season yoyote unapoianzia kama kuweka investment, kuwekeza katika roho, katika eneo la maamuzi. You know, ulivyo hivi ulivyovaa hivi ni maamuzi. Yaani mimi nilivyotokea hivi hapa, haya ni maamuzi yangu. Sitaki kubanwa, sitaki kubanwa. Ni maamuzi yangu. Ni nani? Ni sawa na wewe. Sawa eh? Wigi likidondoka kwenye maombi, hatuwezi kusema kwamba umesuka nini? Mabutu. Ni maamuzi. Do you understand what I mean? Unanielewa? Unanielewa? Kwa nini ni maamuzi yako? Kwa sababu maamuzi yako yanakuwa yana nguvu kwa sababu roho yako imekubali. Listen to me very careful. Ni sawa unapoanza msimu mpya. Kuna mtu yeye maamuzi yake kwenye mwaka mpya anunue tu simu iPhone 17, ndio maamuzi yake. Lakini kuna mtu anasema lazima niwe na kiwanja chemba nchemba. Chemba, ehe. Hayo ni maamuzi, lakini sasa ili haya maamuzi yaweze kuwa halisi ni lazima pawepo na Roho wa Bwana aweze kufanya confirmation. Season yoyote mpya inahitaji confirmation. Yesu anasema hivi, maandiko yanasema hivi, Yesu alikuja, wale walio wake hawakumpokea. Wale walio wake hawakumpokea, ila wale wote waliompokea aliwapa nini? Nguvu, uweza na nguvu. Sasa ukiniambia ya kwamba hawa watu ambao hawakumpokea Yesu hawakuwa na nguvu, hawakuwa na chazak, eti kwa sababu Yesu hakuwa na nguvu, nitakwambia no, nitakwambia hapana. Issue haikuwa kwa Yesu, issue ilikuwa ni kwa wale watu. You know, the new year, mwaka mpya haupo siku ambako tuna declare kwamba haupo pale unaposubiria saa pale. Hapana. I will show you kwamba ni kanuni ya kiungu kuingia mwaka kabla mwaka haujageuka. It's a God principle. Mwambie jirani yako sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me very careful. Mwambie jirani yako msikie mhubiri vizuri. Mimi sija kukufundisha, nimekuja kukupa maelekezo tu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukupa nini? Maelekezo tu, ili mwakani nikija basi hapa nikute kuna gari yako imepaki pale nje. Ili mwakani basi nikija hapa basi niambiwe na katika ndoa zilizofungwa ndani ya mwanzo wa mwaka na hii pia iwepo. Unajua inachosha kuwa na waumini ambao hawana matokeo. Let me tell you something, I come to realize that ndugu yangu, katika kitu ambacho natakiwa kujuta ni watu wanapostaka. Kwa sababu if people they don't acknowledge, come, To me, kama Mungu wakati wa Sodoma na Gomora, kabla hajatuma malaika kuangamiza, Mungu alishuka mwenyewe kuverify, kuthibitisha ya kwamba ili eneo niliangamize au niliache. Watu wengi we don't plan spiritually, hatupangi kiroho, ndio maana tunakwama. Kuna mambo kazi ni kazi ya mchungaji kukwambia chukua mpira piga hivi piga hivi, ila finishing, yeye mchungaji akishatamka neno, mwenye kusikilia paka finishing kitu kikamilike ni wewe. Mwambie jirani yako hapo. Let me tell you something. Unajua, this is the time, I'm telling you, that this is the time ambayo people, they are busy to waiting for only 25 December, now 1st January. Lakini there are very few people who they can set plan and arrangement for the new season. Bwana Yesu asifiwe. Listen to me, there are very few people ambao wakakaa wakaseti plan kwa ajili ya new season, kwamba Mungu naelekea new season. In every Sunday, mtoto wangu Sunday school, Mungu nimempa sadaka ndogo 5,000. That the plan ya kiroho ni mpango wa kiroho, ni mpango wa kiroho. Wakati tunasoma kule shule ya Luteri, kuna siku kuna sherehe, tuko tumekaa, tuko na watoto wachungaji, mtoto mmoja, kuna mtu 200 kadondoka, wewe mtu akapiga kelele, sadaka imeanguka, sadaka imefanyaje? Nikasema Mungu, kwenye kizazi changu mimi nisaidie. Let me tell you something. Usipuuzie whatever you see, kwa sababu chochote unachokiona jifunze, learn behind. Praise the Lord. Unajua hata kuvaa kwako nguo, ona kisichoonekanika kwenye nguo unataka kuvaa. Hey. Hivi unajua nguo ni energy. Nikuchallenge leo. Ndio maana watu wote wenye hela kubwa duniani ni madesigner. Mwambie jirani yako sasa. Yaani achana haya mambo wewe kwamba zipu yako imetatuka, kuna fundi Hamisi pale aenda kuwekea zipu yako. Haya mambo yako kwetu tu huku 500 unasuka. Unawaje? Unashona, si ndio? Lakini ukienda kwenye global world, ukienda kwenye nchi zilizoendelea, fundi anayekuwekea tu zipu, kwanza unalipa kwa kuswapu, alafu anakupa na appointment zipu. Lakini nenda katika nchi zilizoendelea, kuna mamall kila mahali, na kuna madesigner wa kila namna, na kuna madesigner wa oya oya, na kuna madesigner ambao dukani mnaingia mko wachache. Angalia, kwa nini? Kwa sababu okay, hii niliona New York. Yaani mtu anachukua vazi lake, labda unakuta kwenye hiyo sehemu ya museum kuna vazi lilivaliwa labda na mtu wa familia fulani miaka 100 iliyopita. Alafu akati anakufa, kabla hajafa alisema nguo yangu fulani iwekwe museum. Museum sijui watu wakipita waiangalie, makumbusho. Alafu na itakuwa inalipiwa siku zote nguo. Manake nini? Nyuma ya nguo kuna kitu kisichoonekanika. Kiroho nguo imebeba nguvu. Ndio maana unaotaga unaga nguo, ukiota una nguo, aibu mbele yako, unapigwa mtama, mambo hayaendi. Nguo ina energy. Ndio maana kupendeza inatakiwa iwe ni kipaumbele cha kwanza cha mtu anayemwamini Mungu. Sasa hauamini mtumishi? Hauamini mtumishi? Hauamini mtumishi wa Mungu? Ngoja nikuoneshe kwenye ufunuo. Ufunuo huu kwenye maandiko. Adam na Eva walivyokosea, ishara mojawapo hawako kwenye nafasi, walikuwa wako uchi. Ndio maana leo kuna dhifa ukialikwa unaambiwa hivi, uje hakikisha suti yako sio rangi ya mgomba.
Hakikisha suti yako hauvai tai nyekundu, kwa sababu tai nyekundu anavaa the main leader. Nini? Ile tai nyekundu inamaanisha energy, nguvu ya huyo kiongozi. Ndio maana leo hakimu akiwa na hukumu anavaa lile vazi. Maana yake nguvu ya hukumu ipo kwenye lile vazi. Ndio maana Mungu alipotelemka akakuta Adam na Eva wamekosea, Mungu aliona kisichoonekanika ambacho Adam na Eva hawakukiona. Adam na Eva walichelewa pale kwenye maisha, hawakutakiwa kutupiana mpira, walitakiwa tuambie Mungu tusamee, wala Mungu asingewakataa to that extent, asingewakataa kwa namna alivyowatoa. Mungu kwa mara ya kwanza akatengeneza neema ya adhabu kwenye vazi. Ndio maana Mungu kwa mara ya kwanza ilibidi achinje. Maandiko anasema alitoa ngozi. Ili Mungu atoe ngozi, maana yake ilibidi achinje. Alipochinja ndo akatoa ngozi. Maana yake nguo ya kwanza ya mwanadamu ilitengenezwa kwa sadaka ya thamani, sadaka ya damu. Mwambie jirani yako sasa hapo, kuna mahali nakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Tutaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaelewana tu. Narudia tena hapo. Mchungaji, nirudie tena kwa kipengele. Mungu amekasirika. Amewakuta hawa Adam na Eva wamekula lile tunda ambalo hawakupaswa kula lile tunda. Walipokula lile tunda, wao walienda kutafuta magome ya miti. Kumbuka tulikoanzia toka siku ya kwanza mchungaji alipoweka msingi, alizungumza kwa habari ya nguvu katika vitu visivyoonekana. Wangapi wanakumbuka? Akazungumza kwa habari ya samaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bado tuko pale pale. Mungu, hawa Adam na Eva walichokiona wao ni magome ya miti. Walipoona magome ya miti, kilikuwa ni kitu cha muda mfupi. Ila Mungu aliposhuka, Mungu hakuangalia kinachoonekanika. Mungu aliangalia kisichoonekanika. Niulize mtumishi wa Mungu, Mungu aliangaliaje hapo? Niulize. Niulize. Sasa hawa watu walipokula, huu ukawa ni msimu mpya wameutengeneza. Walitengeneza msimu mpya, walitengeneza season mpya. Wangeshinda lile jaribu la nyoka. Maana Mungu alielewa tu kuna siku huyu kerubi atavaa uhusika wa nyoka. Akivaa uhusika wa nyoka, akivaa uhusika wa nyoka, akivaa uhusika wa nyoka, ataenda kuwajaribu hawa. Nisikilize, msimu wowote mpya unaouelekea hauwezi ukakwepa majaribu. Msimu wowote mpya unaouelekea hauwezi ukakwepa majaribu. I'm telling you, ukiniambia you are a champion, ukiniambia we ni shujaa, show me your scars. Huwezi kuniambia we ni shujaa hauna makovu. Mimi naonaga kwenye kufungisha ndoa mchungaji, kwenye mafundisho mpaka nishaachia watu wengine siku wafundishe. Yaani mtu ambaye ana makovu ya majeraha mengi, ukimwambia mafundisho ya ndoa saa 4, saa 3 ashafika. Sasa ona yule ambaye hana. Daddy, I'm on my way. Sikujibu kwanza. Anafika pale. We are busy, daddy, for fitting na nini. Sasa between fitting ya nguo yako na mafundisho, kipi cha muhimu? Yaani mtu anakuja kufunga ndoa, sadaka anaitafutia pale. Yaani mtu anakuja kufunga ndoa, sadaka anaitafuta wapi? Muulize mchungaji wako. Mimi wakati na kutoa kwenda kulipa mahali nilikuwa naye. Wote, vyote, mipango yote. Toka na saka. Na yeye ndo alikuwa mkufunzi wangu. Mungu akubariki sana ndugu yangu. Sawa, yaani mimi sikuwa najua kutoa mapepo tu ndugu yangu, mimi najua kufuku. Mimi nilikuwa naitwa John wa viumbe. Unajua maana John wa viumbe? Yaani nikikaa tu na mtu nasema huyu.
Huyu ndugu yangu akaanza kunitumia linki za Jamii Forum. Bwana afuatilia Jamii Forum. Wewe dunia inavyo enda. Watumishi wote ambao niliwaomba waje kwenye tukio la mahari, wote nilitoa bahasha nikawapa, kwa sababu nilijua ule ni msimu mpya wa safari nayoiendea. Hiyo njia mimi sijawahi kupita, lakini hawa watumishi wakiniombea, njia yangu itakuwa na baraka na neema ambayo wameitamka. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, tuna msimu mkubwa wa miezi 12, lakini ndani ya msimu wa miezi 12 kuna vipengele na vipengele vya kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Mungu aliposhuka, nataka nikuoneshe kitu hapa. Mungu aliposhuka, kasoma maandiko yako sura ya kwanza, ya pili, utaona ya tatu, ya nne, utaona ya mambo mpaka kuna Kaini. Maandiko yanasemaje? Na tunasema kwenye theolojia sura ya kwanza na ya pili ina mvurugano mkubwa sana. Sababu maandiko yanaanzaje? Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Genesis kauli ya kwanza ya Mungu inakutangazia mwisho wapi? Mwanzoni. Ina a lot of contradictions. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha nikuoneshe ufunuo huu. Maandiko sasa, Mungu aliposhuka, Mungu aliona kisichoonekana. Akasema hivi, hawa watu wameshindwa kukabiliana na majeraha ya huu msimu. Nisikilize, msimu wowote una majeraha. Nikikwambia ya kwamba unaingia msimu mpya hauna majeraha, basi lile andiko linalosema neema yake yatosha halina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema Mungu alipotelemka akaona tayari washakosea na tayari washatoka kwenye nafasi, alafu tayari wameshajifunika na magome ya miti. Mungu akasema hapana. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini Mungu achinje? Kwa nini Mungu ajipe sadaka kwenye eneo la nguo kwa mara ya kwanza? Kama nguo haina nguvu, kwa nini Mungu ajipe sadaka? Muulize jirani yako, kwa nini Mungu ajipe sadaka? Discuss, discuss. Usiwaze marejesho wala bills za school fees, discuss. Yaani kwamba kwa nini Mungu ajipe? Alafu hapo mimi nakuacha kidogo, naweka mkato, alafu nakurudisha mwanzo. Maandiko anasema hivi, Mungu huyu, kumbuka tunazungumzia nguvu isiyoonekanika kwenye msimu mpya. Mungu huyu, this good God. Hebu sema kwa sauti, he is a good God. Sema kwa sauti. Mungu hata yeye mwenyewe njia ya msimu mpya kwenye dunia ilikuwa ni mpya kwake. I'm telling you. Mungu mwenyewe huu msimu wa hii dunia. Ndio maana kuna saa Mungu alisema hivi, kuanzia leo sitashindana na mwanadamu. Mungu ingekuwa sio msimu mpya kwake, angekuwa ashatengeneza sheria ya kuishi na mwanadamu. Mwambie jirani yako, hata Mungu na yeye. Sasa ukisoma mstari wa 3 hapo sura ya kwanza Mwanzo, unaona ya kwamba, nisikize kwa makini, hakuna eneo ninalolipenda kama la maandalizi ya msimu mpya. I love it. Mama mchungaji anajua hapa. I love it kabisa. Kwa sababu hapa ndiko nilikotoboa mwenzako. Hapa ndiko nilikofanyaje? Niligonga hii injili miaka na miaka, hata baskeli nilikuwa sina. Kuna saa ninawaza kurudi kwenye taaluma. Kwamba nirudi kwenye taaluma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu tumesoma. Yaani vioni tumefanyaje? Yaani tumeenda. Yaani na hauwezi ukaitwa mtumishi kama huja sacrifice. Mtu akipiga kelele ameitwa, muulize umeacha nini? So tunasumbuana tu. Unauliza kwamba umeacha nini? Kuna saa ilifika nikasema, this is, chochote unachokipata kinaisha kwa sababu I have to go and give. Sababu nilikuwa naamini zaidi kwenye kutoa sadaka, alafu nabaki empty. Unaenda mahali unahubiri, they don't acknowledge you, hawakutambui. Nikajua, Something wrong concern the season. Kuna kitu. Alafu nikiangalia kwenye diary yangu, kila mwaka unapoanza na maombi 50 60, yote ni ya nini? We, nafsi moja miezi siku 365 na robo, maombi 150 ya nini? Hivi unajua, let me tell you something. Kuna mtu hapo anatakiwa tu Mungu akwambie mwakani, mwakani it is well. Neno it is well, it is enough kuwa a point of your need. Yaani inatosha kuwa ndio eneo lako sahihi la kulishikilia hapo. Sasa kuna maombi umeomba paka, yani kuna maombi umeomba paka una viporo havifai kupasha. Yaani I'm telling you, unajua pastor, kuna something anafika, mimi si nimepitia hayo. Yaani hata kuna prayer point unahubiri alafu unawaambia watu tuombe. Yaani wewe mwenyewe unawaambia tuombe, moyo wako una mafadhaiko. Kwa sababu una miaka 4 hujamuona Mungu kwenye hicho kitu. Mwambie jirani yako, understand the season. Sasa maandiko yanasema huyu Mungu ye mwenyewe njia ilikuwa ni mpya, ni sawa na Yoshua. Mtafutie Yoshua mtumishi wa Mungu. Yoshua alisema hivi, hiyo Mwanzo ya kwanza, ya pili, ya tatu, kasome, utayakuta hayo mambo, sawa eh? Yoshua anaambiwa hivi, njia hii haujawahi kupita, sawa eh? Yaani Mungu mwenyewe anamwambia Yoshua, hii njia Yoshua haujawahi kupita. Tunapoelekea mwaka 2026, hatujawahi kupita mwaka wa 2026. I'm telling you, mume wako unayefikiri unamjua haumjui wewe, kwani ushaishi naye 2026? Mtoto wako unayesema unamjua haumjui wewe. Ona wazazi ambao leo wanasema mtoto wangu ana miaka 20 lakini shuleni anashindwa kuperform chuo, ananisumbua, ana akili za utoto. Ukimuuliza lazima kuna season ilishawahi kutokea kwenye maisha akageuzwa mtoto, na yeye mzazi alikuwa hajajiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko na Joshua anasema hii njia mimi Mungu, hii njia hujawahi kupita. Tusome mtumishi wa Mungu.
Joshua 3:4. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2,000 kiasi chake. Msikaribie mpate kujua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjaipita njia hii bado.
Maandiko yanasema mtumishi kwamba hamna budi kuijua. Mwambie jirani yako hauna budi kuijua njia.
Hauna budi kuijua.
Mgeukie mwambie, hata kama amepaka wanja unaelekea magharibi, mwambie hauna budi kuijua njia, kwa sababu njia haujawahi kupita. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, kuna season moja nilijikuta kila nikijiandaa na hiyo season moyo wangu unaumia sana. Kila nikijiandaa na hiyo season moyo wangu unaumia sana. Kumbe ndio season inayoenda kukutana na mambo ambayo sijawahi kuya experience, mambo magumu ambayo sijawahi kuyaona toka nimeitwa. Lakini kabla sijaingia kwenye hiyo season, maana yake ni nini? Wakati naomba, nguvu za Mungu zilizokuwa zinashuka wakati naomba, ndio neema ambayo Mungu alikuwa ananipa kwa ajili ya njia hiyo. Kumbuka, njia ya msimu wowote mpya unakuwa haujawahi kupita bado, unakuwa ni mgeni kwenye hiyo njia. Ndio maana hata kuna heshima kwenye maisha unaitengeneza. Kwa sababu gani? Kuna vitu unavijua, unasema standard yangu itakuwa hivi. Kwenye season mpya hatuingii na matarajio, tunaingia na imani. Mwambie jirani yako, kwenye season mpya hatuingii na matarajio, tunaingia na nini? Tunaingia na nini? Tunaingia na imani. Kwenye season mpya tunaingia na imani. Katika kitu sijui, labda wakina mama hiwahusu sana, wenye miaka 60 wastaafu hawa, lakini hii kutafuta 50 hii, watu wengi wanajeruhika kwenye majira mapya ya maisha yao kwa sababu ya matarajio. Nisikilize, matarajio hayakuingizi kwenye msimu mpya. Kinachokuingiza kwenye njia yoyote mpya ni imani. Mwambie jirani yako ni imani. Bwana Yesu asifiwe. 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 Yaani sana wazazi wetu kuna saa wanapigana soti, alafu wanaropoka mbele ya watu wanasema, Yaani mimi kila siku najifunza tu upya kwako. Yaani kila siku najifunza tabia zako mpya. Na wameishi miaka na miaka. Lakini mama anasahau ya kwamba huyu mzee walioana akiwa na miaka labda 25, 26. Huyu mzee amegonga miaka 60 au 61. Huyo mzee mwenye miaka 61 hajawahi kupita. Nisikilize, Mungu mwenyewe, angalia lugha ya kwanza ya Mungu kwenye uumbaji. Aliposema na iwe nuru, alafu nuru ikawa. Biblia ukisoma kwa ufunuo unagundua hata Mungu alipata excitement. Yaani hata Mungu mwenyewe alipata furaha ya kushtuka ya kwamba nimesema nuru iwepo na nuru ikawapo, ikawaje? Ikawepo. Kumbuka kipindi hiko Mungu alikuwa hajaweka ukuta, hajatengeneza anga, hajatengeneza mbingu na mbinguni. Alikuwa na kiti chake tu mbinguni, lakini huu ukuta hapa kwenye hii atmosphere hapa, ili lango linaloitwa mbingu lilikuwa halipo. Alafu maandiko yanasemaje tena hapo mstari wa 3 na wa 4 ya kwamba Mungu alipoona nuru yafaa. Kumbuka ni njia ya msimu mpya kwa Mungu. Hapa na kujibu kwa nini Mungu alichinja na kujibu swali hilo. Hii ni njia mpya kwenye msimu wa Mungu. Kwa kuwa ni njia mpya kwenye msimu wa Mungu, Mungu akagawanya nini? Akagawanya siku. Akaweka nuru kuamua siku, akaweka giza kuamua usiku. Alafu maandiko yanasemaje hapo? Ikawa siku moja. Kwa hiyo hata Mungu na yeye kwenye hii dunia hakuwa bado hajatengeneza siku, ilikuwa naye bado kwake ni msimu mpya. Ni msimu mpya. Hiyo njia hajawahi kupita. Ndio maana Mungu akasemaje? Na nimtengeneze mtu kwa mfano wake. Mungu alivyotuumba kwa mfano wake ni kwa ajili atupe nguvu ya utawala. Sisi hatufanani na Mungu na pua, sio kwa rangi, hapana. Mungu alipotuumba kwa mfano wake alitupa power, dominion. Mwambie jirani yako, nguvu ya utawala. Hiyo ndo kanuni ya wewe kufanana na Mungu. I'm telling you, I'm telling you. That's why mwanamke kupiga mabinzali, weka magoldi. Ukiona una goldi mwambie Mungu, sitaki mipaka nazeeka, wajukuu wangu hawana cheni ya kuvutafuta. Kwa sababu gani? Maandiko yanasemaje? Njia yake imejaa gold. Njia yake imejaa nini? Imejaa dhahabu. Kwa lugha nyingine, Afrika Mungu alituumba kwa mfano wake. Ndio maana madini yote yanatoka Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, mtumishi wa Mungu. Maandiko yanasema hivi. Ndio maana watu wanatokea kaskazini na kanda ziwa wanasema Mungu akija atashukia kwao kwa sababu ya madini. Ni wanasema akiwa kule. Nilipokuwa naenda kuhubiri kijijini wanasema, sisi wewe unatukuja kutuhubiria kitu gani sisi? Nyinyi Dar es Salaam na madini nyinyi. Sisi akija anashukia huko kwenye dhahabu. Haleluya. Sasa nisikilize, Mungu alipomtengeneza Adam, nisikilize, Mungu ana business mindset. Mungu ana akili ya biashara ya kupita kawaida. Mungu alihakikisha kwenye kila kitu anaweka share yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni sana mimi mchungaji, kama nina mtu SGR, nikiona safari namtumia tu tiketi. Yeye mwenyewe atanipokea nikiwa nafika pale, atanisaidia kunipeleka wapi? Kupanda SGR. Kama ni airport, atahakikisha baba wahi kidogo. Nisha kucheck in. Kwa nini? Yule yuko pale. Kwa hiyo kuna sehemu ya uungu wa kile Mungu alichoweka ndani na yeye akakipokea, atawajibika. Mungu alihakikisha kwenye kila anachokiumba, nisikilize, kina uungu wake. Nisikilize leo, ndiyo maana akamwambia mwanadamu Adam, nimeumba simba, nimeumba wanyama, mimi sitoi majina. Katika simba mimi nina sehemu yangu ya umiliki. Adam, wewe nimekuweka duniani kwa kuwa wewe unafanania na mimi, basi hii nature, hii asili hii ikutii. Ndio maana Adam Akapewa wanyama akawapa majina. Usifikiri ya kwamba wale wanyama walimtii Adamu kwa sababu Adamu anafaa. Hapana, Adamu alipewa neema ya kuwa na utawala na sauti yake kusikika kwa wanyama. Kwa hiyo wakati Mungu anasema hivi, ninachinja kwa mara ya kwanza, Mungu aliweza kutoa sadaka yenye thamani ya msimu kwa sababu katika yule mnyama aliyemchinja Mungu alikuwa ana nguvu yake. Nisikilize, hii kanuni hata Yesu aliitumia. Praise the Lord. Praise the Lord. Kwa lugha nyingine, mchungaji, hatukutakiwa kuwa na mavifaa yale ya kubeba matofali. Tutakiwa tufike kwenye matofali. Tuwe matofali vunjika, na matofali nayo pia miamba nayo ifanyaje? Ivunjike. Auamini sasa? That is according to Bible. Ndio maana Yesu alisema hivi, msiponisifu nyinyi, Baba yangu aliye mbinguni ana share zake, ana umiliki wake kwenye kila kitu hapa duniani. Baba atainua mawe, mawe yatasifu. Unafikiri mawe yangeinukaje kama Mungu ana sehemu ya utawala kwenye mawe? Mwambie jirani yako sasa. Alafu muulize kwa nini haumiliki vitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena. Narudia tena. Mimi nimekuja kukupa maelekezo tu. Kuna kitu kinaitwa prayer craft, ufundi wa maombi. Ufundi wa maombi unategemea na ufahamu ulionao, sio wingi wa maneno. Ufahamu ulionao, alafu na Roho wa Mungu hawepo kwenye hiko ambacho wewe unaona unakifahamu. Tunaulizana tu hapa, sawa eh? Kwa nini Mungu alivuta hewa shwa akaweka nafsi ya mwanadamu? Mungu angekuwa hana share kwenye hewa, hewa ingerespondi vipi? Kama kwa mara ya kwanza Mungu anajipa sadaka ya damu kwa ajili ya nguo. Ndio maana ukifuatilia historia za madesigner wote wakubwa duniani, kila designer, ngoja, haujawahi kuona kuna designer wewe unaona ni ajabu ajabu kama unafuatilia fashion. Maana unajua kuna kujivisha na kuvaa. Sawa eh? Sawa eh? Kuna nini? Unajua wakati mwingine ukiingia kwenye simu yako, basi nenda Google pale, angalia new fashion, ujifunze mtumishi. Wewe kila siku tu udaku. Yaani basi neno huwezi kusikiza muda wote, si ndio? Basi angalia. Wewe tu umepata 500,000 zako, kuna human hair. Fuatilia huyo mwenye hiyo brand ya hiyo human hair. What were the spirit behind? Yeye akatengeneza hiyo brand. Kuna siku nilikuwa na mke wangu safari, nikang'ang'ania brand moja, akaniambia no, ushawahi kuisoma hii brand? Nikamwambia a, mimi sasa Msukuma nimeipenda. Nikamwambia hii nimemwona fulani kaivaa. Nikamwambia kuna mtu mmoja corporate duniani nimeona amevaa, I want this. Akaniambia no, akachukua simu akanipa. Niliposoma nikamwambia nashukuru. Nikacheki maana yake. Hujawahi kuona kuna librand kama kuna linyoka, sio inaitwa si balance nini sijui, alafu nauzwa very very expensive. Alafu wakitoa ile ya kwanza sokoni, kabla ya toleo lingine ile inaisha kabla ya wakati. Alafu angalia, wanatafuta mtu mwenye influence, alafu ndo wanamvisha. Na yule mtu avalishwi bure, analipwa gharama nyingi sana kuwa brand ambassador. Hivi unafikiri kama hakuna spirit behind, kwa nini? Hivi unafikiri kwa nini kuna saa? Okay. Si wakati tunakuwa, Kuna saa ilikuwa kila mtu mwanaume unasoma sekondari ili uonekane na wewe ni mjanja. Kuna jinsi ziliingia za ndani nje, zimeandikwa St. John, alafu na maviatu ya Matimberland. Una meki paka unadanganya nyumbani na hauna Yesu, ukanunue nini? Kile kiatu. Maana yake nini? Nyuma ya vile viatu, na vilikuwa ni kopi vile, hela kununua original hela inatoka wapi? Unaona? Unafikiri kwa nini dunia nzima inakuwa activated? Kwa sababu kuna roho inayokuwa inavuta ile kitu. Hawa watu kabla hawajatoa kile kitu sokoni, wanatambua ule ni msimu mpya. Sasa wewe Mungu amekujalia, umeenda ofisini, umepandishwa cheo, tambua ule ni msimu mpya. Njia ya kiwango kile cha mshahara hujawahi kupita. Kwa haujui vita yoyote ambayo ipo kwenye hiyo njia. Huo ni msimu mpya unaozaliwa ndani ya msimu mkubwa wa mwaka. Kwa hiyo yamkini imetokea mwezi wa 4, hakikisha unamwambia Mungu, nipe kutambua kisichoonekanika, aina ipi ya sadaka nilete kwenye hiki kipengele, ili Mungu uweze kunisikilia kwenye njia. Kwa sababu gani? Ndani ya msimu, kinachokupa wewe kuishi kwenye msimu ni sadaka yako na imani iliyoko ndani ya hiyo sadaka. Ndio maana Mungu alipokuta Adam na Eva wamekorofisha, ndio maana ule mti ambao uliwapa yale mavazi ndio ule mti ambao Yesu aliamka asubuhi akakuta ule mti haujazaa chochote. Yesu akatumia kanuni isiyoonekanika. Kwa nini? Yesu anasemaje? Mnamwamini Baba, niamini na mimi, na kazi ninazozifanya. Ndio maana ule mti haukuwa kwenye majira ya kuzaa. Ule mti haukuwa kwenye majira ya kuzaa, lakini Yesu alikuwa macho yasiyoonekanika aliona ule ndio mti ambao ulioleta shida duniani. Ndio maana Yesu akaulaani ule mti. Usifikiri Yesu aliulaani hivi hivi. Sasa pata picha, pata picha. Uko kwenye laana ya namna hiyo, alafu na wewe pia umefichwa kwenye nguvu isiyoonekanika. Yaani kuna mtu akikuangalia wewe haoni nuru. Akikuangalia madeni. Kwa hiyo anakubali kukukopesha sababu anajua ukimpa hati ya nyumba, hiyo nyumba hairudi. Haya, pastor, kila ananichumbia ananiacha. Kumbe kuna nguvu isiyoonekanika. Kwa ile nguvu isiyoonekanika haikuletei waoaji, inakuletea wapitaji. Alafu unashangaa baada ya wiki 3 yule mtu anapata mtu mwingine, kumbe alikuwa naye anakompea namna hii tu, anacheki namna hii. Huyu vipi hajui kupiga magoti, ananyoka kama mlingoti wa mstimu wa umeme. Alafu na yeye kwao amekuwa ameona mama yake anafanyaje? Anapiga goti. Haya, anakukuta unaongea kama kasuku wa alfajiri wa rangi ya kijani. Sasa mtawezaje? Anakimbilia kwingine. Unasema mbona mimi alifiwa nikaenda kwenye msiba? Mbona mimi nilikuwa nafua jinsi, kwani umekuwa dobi wewe? Nani kwambia mtu anaolewa kwa sababu ya kufua? Mashine za kufua zimejaa chungu. Na siku hizi kwenye send off na wapi mnapewa mpaka mashine nini za kufua. Kufua ina mbadala, chakula kina mbadala, ila submission, unyenyekevu haunaga mbadala. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuonesha nguvu iliyoko katika vitu visivyoonekanika. Angalia kama paka leo nguo zina nguvu. Unajua, I'm telling you, hakuna kitu very expensive duniani kama nguo na viatu. Nikufundisha sasa. Ukienda kwenye any corporate meeting, kitu cha kwanza anachokuangalia miguuni kwako. Halo. Ndio maana mchawi yoyote kitu cha kwanza anachoangalia ni hatua zako. Ni kanuni. Halo. Halo. Halo, halo, halo. Unanipata vizuri hapo? Network haishiki. Network haishiki. Ninakuonesha na kuthibitishia juu ya nguo. Ndio maana nini, unapoingia kwenye msimu mpya unahitaji covering. Nguo inakufunika, the covering. Unajua ni rahisi kumwombea aliyepigwa shoti akiwa na covering kwenye msimu mpya, Na ambaye amepigwa shoti ana covering. Ongea na jirani yako. Naposema covering ni neema ya kukufunika. Bwana Yesu asifiwe. Paka hapo nilikuwa kwenye introduction. Mmenielewa? Haleluya. Paka hapo umenielewa? Paka hapo umenielewa? Natoaga mfano huu. Huyu anko wangu hata jia namfahamu. Alipigwa na kitu kizito sana kwenye utendaji wake wa kazi. Sasa hivi amestaafu. Akanipigia simu. Tukakutana saa 6 usiku. Nikamsikiliza. Nikamwambia mzee, huu ni msimu mpya. Mungu, tukaomba pale. Baada ya siku 3 akatangazwa kwenye nafasi. Na sasa kwa cheo alichotangazwa akanipigia akaniambia, sasa uncle, si kesho uje niweke wakfu. Maana uliniambia msimu mpya lazima uweke wakfu. Nikamwambia ratiba yangu imebana na niko tu around. Mimi sikai kwenye, nikamwambia sikai kwenye kile kiti na naita fanicha mpya sikai. Nikamwambia sawa, utajua mwenyewe utafanya kazi wapi. Baada ya wiki 2 kuhani nikaenda. Sasa sio tu kwa sababu eti najua kuweka wakfu nikimpeleke miguu yangu tu. Kile kiti sijawahi kumwambia mtu yoyote. Kile kiti unaweza katoka kumweka mtu wakfu kwenye kiti barabarani, hajali, haupo umeenda. Anaingia kuongoza vichwa vya watu milioni 60. Chini yake na idara chungu mzima. Yeye mwenyewe ile njia hajawahi kupita. Na mimi mwenyewe kwenye utumishi wangu sijawahi kumweka wakfu mtu kwenye iko kiti. Lakini acha tu, sio mtu, damu yangu. Kwa kwenye ukoo wote yeye ndo mtu wa kwanza. Na mimi pia kwenye huduma sijawahi. Kwa nilipopata network yake nikampigia nikamwambia tomorrow I'm coming. Nikatafuta my best suit kwa wakati huo. My best suit. Nikasema siendi tu kumweka wakfu na yeye, na mimi naenda kuweka ufundi wa maombi. Na mimi naenda kuweka ufundi wa maombi ili nikisimama madhabahuni nikiwaambia watu pokea cheo fulani, wapokee iko cheo. Tulikofika pale na kweli nikamkuta kuna kiti kimoja cha plastiki, mafaili yamejaa na kiti kingine cha plastiki vya nyumbani kwake anavyo ofisini. Nikamweka wakfu pale, nikamketisha pale lisaa zima. Mimi ndo commander in chief wa ile ibada. Naambia anko piga magoti, anapiga magoti. Tunaomba, tunaomba, tunasikia tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile njia hakuwahi kupita, lakini kuna neno nilitamka. Baada ya muda akapigwa figisu, akatolewa kwenye nafasi. Sasa kumbuka mimi ndio kuhani. Nilimwambia Mungu atakupigania. Unaweza kuelewa pressure niliyokuwa nayo. Wakati mwingine kuombea watu wafanikiwe ni raha, ila kuwashikilia hapo. Kuwashikilia hapo. Unajua kuna saa tunalala mpaka tunaota tunaombea watu, unastuka. Yaani unajua haya maisha, I'm telling you, hii kazi utaipenda kwa sababu haujashika maiki. I'm telling you, I'm telling you. Jikague kama hujasema umeitwa. Ni kazi ngumu hii. Sasa, yani sasa, afu fikiria sasa. Simu ngoro, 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 ngoro. Kwanza kabla ya yeye wadau wanakupostia tu. Wanakupostia. Lakini I'm telling you, nikaenda nikamwambia hii njia hatujawahi kupita, but still God is God. Mungu bado ni Mungu. I'm telling you, ilipita muda fulani. Ukienda kwenye ile ofisi, yeye ndio kiongozi pekee ambaye picha yake imerudia mara mbili. Alikuwepo akatoka, baada ya muda akarudi. Nini? Ule msimu, ule msimu, ule msimu, ule msimu. Hauwezi ukaingia msimu mpya kama hujatengeneza ibada.
Hauwezi ukaingia msimu mpya kama hujatengeneza ibada. I'm telling you kanisa, hauwezi ukaingia kwenye msimu mpya kabla hujatengeneza ibada. Kumbuka, unapotengeneza ibada kwa ajili ya msimu, ni kwa ajili ya kutengeneza uhusiano wako na Mungu, lakini ni kwa ajili ya Mungu akae kwenye kile unachokiamini kwenye ule msimu. Kwa nini watu wengi wana program nyingi, wana project nyingi hazitokei? Je, Roho wa Mungu alishuka akakuthibitishia ya kwamba kwenye hii njia utapita kwa namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Zamani nilikuwa nateseka sana. Nikisema nafunga 60, nikiona sijajibiwa naongeza 20. Siku moja Mungu akaniambia, hapana John, hatuendi kwa namna hii. Hatuendi kwa namna hii. Hii njia ulikuwa hujawahi kupita. Mfungo unaenda hivi. Unaenda hivi. Sasa nazungumzia mfungo ambao hauna patano. Usije ukafungua saa 8 eti kwa sababu unasema kwamba umesikia amani saa 8. Mkishapatana kanisani mmepatana. Bwana Yesu asifiwe. Zamani nilikuwa najua labda nikikaa masaa 5 ndio nitasikia Mungu. Baadaye Mungu akaniambia hapana, kuna kanuni ya njia fulani ingekupitisha ya kukaa masaa 5 na kuna kanuni ya kukaa masaa 2. Usitengeneze sheria za njaa uliopita nayo mahali kuwa ni kanuni kwenye maisha ya kiroho. Kumbuka, kila mtoto akizaliwa na malezi yake. Ndio maana kuna mtoto ulipojifungua hela zilikata, lakini kuna mtoto ulipojifungua hela hazikukata. Kuna mtoto mimba yako ulipobeba mume wako alikuchukia kupita kawaida, lakini kuna mtoto ulipombeba mume wako kila saa anakuuliza ukwaji umepata. Kwa nini? Msimu wowote, nisikilize maandiko yanasemaje kitabu cha Mathayo 3:11. Yohana Mbatizaji anapoenda kubatiza, amekaa kwenye lile eneo la kubatiza. Kuna kitu nataka nikuoneshe hapo. Alipokaa kwenye eneo la kubatiza, ile njia Yohana hakuwahi kupita. Fikiria, Yohana alikuwa na maelekezo yeye anayekuja anayepaswa kumbatiza. Lakini ukisoma kitabu cha Yohana 1 kuanzia 20 na kushuka chini mpaka 27, unagundua Yohana alikuwa hamjui anayekuja. Ukisoma maandiko yako utaona, mimi nakutajia tu vipengele, utasoma mwenyewe baadaye. Ukisoma pale utagundua Yohana alikuwa mjui mpaka Mungu alipotumia roho hipi. Yohana aliambiwa atakayekuja, alafu njiwa akakaa juu yake. Huwa kwamba mimi Mungu nitashuka kwa mfumo wa njiwa, nikishuka katika roho kwenye mfumo wa njiwa nitakaa juu yake, na nikikaa juu yake sauti itatoka. Kwa hiyo mpaka Yesu anaenda pale, kwa lugha nyingine Yohana alikuwa hajatambua. Mwambie jirani yako hapo. Yaani kwa lugha nyingine, una chupa ya karanga nyumbani kila siku. Alafu kumbe hiyo chupa ya karanga ndio utajiri Mungu aliyokupa. Na hauamini kwamba Roho wa Mungu anaweza akakusemesha kupitia chupa ya karanga. Nisikilize, msimu mpya unategemea rohoni umebonyeza wapi. Mwambie jirani yako. Nilikwambia leo nitafundisha bila haraka. Nataka uelewe. Hii ya Yohana nakusomea. Utaniambia pastor, mkuu tusomee Yohana 3:11 mpaka 16.
Yohana 3:11 mpaka 16. Amin, amin nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali. Ikiwa nimewaambia
No, ni Mathayo. Sorry, Mathayo. Mathayo 3
Mathayo 3
kuanzia 11, mtumishi wa Mungu.
Mathayo 3:11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano yake ghalani, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye
So kwa lugha nyingine, sema kidogo pastor, Yohana kuna kitu kisichoonekanika cha msimu anashindwa kukitambua. Nisikilize, msimu wowote unaoanza, macho yako lazima yafunguke uone kisichoonekanika. I'm telling you, ndo maana ya CHAZAQ kuvikwa nguvu ili uweze kuona visivyoonekanika. I'm telling you, I'm telling you, I'm telling you. Hivi fikiria vitu vingapi ulivyokosea duniani, ungepewa macho ya kuviona, ungekosea tena? Eh? Eh? Huwezi kukosea. Unafikiri hiyo, unajua kuna saa naambia Mungu Baba umeniacha mimi. Mungu anasema unalalamika na kupa mana tu ya kula asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo wewe maisha yako siku zote hauna akiba. Hauna nini? Hauna akiba. Kwa nini? Malalamiko. Mchungaji hajanisalimia, katibu wa kanisa hajanisalimia, nilifiwa hawakunikimbilia. Niache huko. Sasa maandiko yanasema hivi, Yohana naye anataka abatizwe, lakini kile kisichoonekanika cha kimsimu kinahitaji Yesu aweze kuitimiza ile haki. Kumbuka, katika seniority na superiority, aliye mkubwa kuliko mwenzake hapa ni Yesu, sio nani? Yohana. Lakini ili kile kisichoonekanika, ili Yesu aweze kutangazwa. Kumbuka Yesu alipita Kapernaumu, walikuwa wanamjua. Alipita Galilaya, walikuwa wanamjua, lakini hawakuwahi kujua ya kwamba yeye ni mwana mpendwa wa Mungu na ameingia kwenye msimu mpya, lazima asikilizwe. Hawakuwahi kujua. Kwa hiyo kama Yesu angekubali kumbatiza Yohana, yule Roho wa Mungu asingeshuka kwa Yesu. Mwambie jirani yako. Mtumishi, naomba tusomee mstari wa 16 na 17.
Mstari wa 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Sasa hapo anazungumza kwa habari ya Roho alivyoshuka akamtangaza Yesu. Kwenye msimu wowote mpya unaoingia, lazima uingie na utambulisho. Unajua, let me tell you something. Mimi nakupa leo homework. Katafakari mwaka 2025, utambulisho wako ulikuwa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma mstari wa Yohana 1 mstari wa 26 na 27 na 28.
Yohana 1:26 mpaka 28. Yohana akawajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidabu ya kiatu chake.
Kwa lugha nyingine nawaambia ya kwamba huyu anayekuja kuna kitu nyinyi hamkioni nyuma yake. Kwa lugha nyingine Yohana anasema ya kwamba Yesu amekuja, amefanya kazi, ila msimu bado hajauanza. Kwa hiyo akibatizwa, kumbuka, nisikilize kwa makini. Sema namsikiliza mtumishi kwa makini. Sema tena. Tena, sema tena.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna raha. Tuko Joburg pale wananiambia, Pastor, Bwana asifiwe. Mimi ni msharika wa Dodoma pale, inatia raha. Au watumishi wako hapa unawaambia tu, baba nibariki. Yaani siku hizi niko busy story, yaani hata begi lenyewe naletewa airport. Mtumishi wa Mungu, haya mambo yanawezekana. Haya mambo ya kuwa mfanyabiashara mzuri wa vitunguu yanawezekana. Haya mambo ya kuwa msusi mzuri inawezekana. I have one of my son, I'm telling you, this man nikutana naye pale Salt. Akaniambia, hey, pastor nakuonaga. Nikamwambia Bwana asifiwe. Pastor akanielezea, nikamwambia sijui unafanya nini. May God introduce you. I'm telling you, juzi ananiambia baba huwezi amini. Yaani ni specialist wa kitu fulani tu. Yaani siku hizi nalipiwa ndege naenda labda Lagos. Wale watu na resolve kitu chao kwa dakika 30 40, wananilipia hoteli na lala. Sio kwamba huyu mtu hii kitu alikuwa hana, ila alihitaji mtu anayejua kanuni ya kuvuka vizingiti vya msimu, amwambie tu kitu ili maisha yake yaende. Ndo raha ya watumishi wa Mungu kuona maendeleo kwa watu wanaowasikiliza. Angalia, kuna nguvu bado zilikuwa hazijathibitika mpaka Yesu aweze kukubali kunyenyekea kwa ajili ya msimu. Yohana anasema huyu anayekuja hamjawahi kumjua, lakini mimi nilinena habari zake. Huyu alikuwepo hata kabla yangu mimi, lakini saa imefika ya kwamba anaingia kwenye msimu mpya, anahitaji CHAZAQ, anahitaji nguvu. Ndio maana Roho Mtakatifu alishuka kwa Yesu ili Yesu aweze kufanya kazi. Sababu ya kuwa na hii conference ni Roho wa Bwana ashuke juu yako ili kile kisichoonekana kiweze kuonekana, ili mazingira ambayo vitu viliharibika vitu visiharibike tena. Mwambie jirani yako, this is your time. Wakati wako ukifika, umefika. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Mtu wa vyombo unanielewa kule nyuma? Hallelujah. Let me tell you something. I come to realize in this world. Nimekuja kugundua sio aombaye muda mrefu anavuka, bali aombaye muda mrefu akiwa ana ufahamu na akiwa ana mbinu, alafu na Roho wa Bwana akakaa kwenye zile mbinu, ataelekezwa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yohana anasema huyu nilimnena habari zake. Kwa lugha nyingine, baada ya ile tukio la ubatizo kwenye Yohana, hata wanafunzi wa Yohana wengine walimfuata Yesu. Kwa nini walimfuata Yesu? Power. Dunia itakufuata, watakupandishwa vyeo ofisini, biashara yako itaenda because of power. Sema power, power, power. Katika maombi tulionayo kesho mpaka tutashiriki meza ya Bwana, ni kwa ajili ya kuvikwa power, ni kwa ajili ya kwenda kwenye msimu mpya. Hiyo njia hatujawahi kuiendea, lakini tutavuka salama. Mwambie jirani yako, hiyo njia sijawahi kuiendea. Sijawahi kuiendea, ila madhabahu ina experience, madhabahu inajua namna ya kunivusha. Mwambie jirani yako, mimi sijui, ila mwakani nahamisha watoto shule. Mwambie jirani yako, mimi sijui, lakini mwakani ninajenga. Mwambie jirani yako, mimi sijui, ila mwakani nitabadilisha ndege kama pikipiki, kama bajaji. Mwambie jirani yako, mimi sijui itatendekaje, itafanyikaje. Ikiwa Yesu alienda akabatizwa, maandiko anasema nyinyi hamjajua nilinena habari zake. Ni mwakani habari zetu zikanenwe, habari zetu zikanenwe mwakani, habari zetu zikatangulie mbele yetu. I declare in the mighty name of Jesus, habari ya ongezeko langu likatangulie, habari ya dunia kunipokea ikatangulie, habari ya watu kunikimbilia ikatangulie. Habari aliyosema mchungaji ya kwamba wakina Petro alihubiri, watu waliuza kila kitu wakapeleka miguuni pao. Ninatangaza in the mighty name of Jesus. Kuna watu watatuletea vitu, kuna watu wataleta vitu miguuni pangu, kuna watu wataleta vitu miguuni pako. Maandiko yanasema hivi, hawa watu walimuinua jamaa aliyekuwa amekaa mlangoni. Huyu jamaa wa mlangoni alikuwa anapunguza sadaka kila siku. Kwa lugha nyingine, hata yule mchungaji wa kwenye lile kanisa alishindwa kuona nguvu isiyoonekanika. Mwakani kama kuna mahali watu hawaoni, sisi macho yetu yakaone vitu vifunguke. Kama kuna mahali watu hawatazami, sisi tutaangalia vitu vitafunguka. Petro akamwambia, hatuna pesa sisi, ila tuna kiwanda cha pesa. Hata tukikupa pesa maisha yako yatabaki hivyo hivyo, ila tuna mtu ambaye aliingia kwenye maji na alipotoka hakuhitaji afunge kafu ili Roho wa Bwana akae juu yake. Kanuni ilihusika, kwa sababu hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alitoka huko. Hakuna kilichofanyika pasipo yeye, lakini alikubali kunyenyekea, akapitia kanuni zote. Kwa hiyo tulimfuata huyu toka akiwa ni mtu wa ovyo, watu walimuona ni wa ovyo. Tulimfuata Yesu sisi toka akiwa hana chochote, alitukuta tunavua, lakini alipoondoka alisema hivi, nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Kwenye nyumba ya baba yangu is a big mansion. Akasema jumba la baba yangu lina kila kitu, lina kila kitu. Huyo ndio tuliyemwamini. Wakasema hivi, mnatuambia huyu tuliyemuinua hapa tumemuinua kwa nguvu gani? Nisikilize, 2026 malango mengi yatageuka geuka. Nasema hivi, hatutakwepa vita mchungaji, ila tutavuka salama. Hatutakwepa kukimbiwa. Kadi watakavyoondoka watu watakuja. Nasema hivi, ofisini wakikukimbia, Yehova atafungua njia nyingine. Wateja wakiondoka, watakuja wengine. Nasema hivi, you are a candidate of your miracle. Wewe ndio mtainiwa wa muujiza wako. Wale watu walimwambia jamaa, inuka uende. Jamaa akainua mgodoro lake akaondoka. Kila mtu akastuka. Mwakani watu wakastuke kwa matokeo. Haujanielewa Dodoma? Father, I declare kwenye nchi yenye mikoa 31 na wilaya zake, Baba, yamkini kabila langu la Wanyamwezi ni dogo, yamkini kijiji nachotokea ni kidogo, yamkini wilaya ya Kahama ni ndogo, yamkini Ushetu ni ndogo, but Yehova, nitangulize kwenye mikoa yote hii. Yehova, nitangulize kwenye nchi hii, wakanisikilize kwenye nchi hii, watu wakanifuate kwenye nchi hii. Yehova, nipe cha asili kilicho kikubwa. Yehova, nipe neno la wakati. Yehova, njia hiyo sijawahi pita, ninakuamini wewe Yehova, uliyenitoa mbali na kunipeleka mbali. Hawa jamaa wakashangaa. Kuhani wa Zeu anawaambia, huu ni msimu mpya, tutoe sadaka kwa Mungu wa Zeu. Wakasema hivi, hatutoi sadaka kwa Mungu wa Zeu, tunamshukuru Mungu aliye hai, utukufu ni wa kwake. Nasema tunaachilia sadaka kesho kwa ajili ya msimu mpya, na sadaka ya msimu mpya inabeba sauti isiyoonekana. Sadaka ya msimu mpya inabeba sauti isiyojulikana. Maandiko yananiambia, mtu wa Dodoma, ya kwamba ule muujiza ulipotokea, wakawachukua wale jamaa, wakawapeleka ndani, wakawaweka ndani. Nasema hivi, hakuna gereza lolote, liwe ni gereza la ndoa, gereza la uchumi, gereza la kazi, litakalonizuia mwakani. Nasema hivi, sisi tumeshikana kwa umoja wetu hapa, hakuna gereza lolote ndani ya nchi hii litakalotuzuia. Hii nchi na mikoa 31 ina mihimili mitatu: serikali kuu, bunge na mahakama. Kama ni sheria zikitungwa, ziwe ni kwa ajili ya hatua zetu. Kama ni vitu vitafanyika, iwe ni kwa ajili yetu. Wakachukuliwa wakawekwa ndani. Walipowekwa ndani, wakasema tunayahesabu mateso ya kipindi hiki ya kuwa sio kitu kama utukufu utakaofunuliwa mwakani. Kila njia atakayopita, wakituwekea vizingiti, kuna utukufu mpya. I see the new glory. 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 Mimi nayekuhubiria hapa, ninajua kuchafuliwa kwenye mitandao, ninajua kuteseka, ninajua kuwekwa kando, lakini nilihesabu vitu vyote kama sio kitu, kama neema Yehova anayonipa. I declare in the mighty name of Jesus, katikati ya maumivu neema ikuvushe, katikati ya tabu neema ikupiganie. Maandiko yananiambia hivi, wale jamaa wakaitwa mbele ya watu wote. Walipoitwa mbele ya watu wote, wakashangaa ujasiri walio nao. Mchungaji, na huu ndio ujasiri tulio nao, tukiomba jambo lolote sawa sawa na mapenzi yake kwenye msimu mpya, yeye anafanya. I declare in the mighty name of Jesus, kila uhitaji ulio nao sawa sawa na mapenzi yake, Yehova akupe. May God give you. May God give you. Sema kwa sauti ya kwamba, sema ya kwamba huu ndio ujasiri tulio nao, tukiomba jambo lolote sawa sawa na mapenzi yake, na yeye anafanya. Ninasema hivi, Roho wa Mungu atakaa kwenye kila kitu chetu. Roho atakaa kwenye kila kitu chetu. Kuna majina yanahamishwa, yanatolewa mahali pasipofaa, yanawekwa mahali panapofaa. Kuna majina yanatoka mahali yalipotupwa, yanawekwa mahali pa juu. Nasema hivi, haijalishi jina lako linafahamika vizazi na kifo, na kwa mwajili wako. Saa imefika, maiki niwekewe vizuri. Saa imefika, maiki niwekewe vizuri. Saa imefika, nchi katupokee. Malango ya Tanzania funguka, malango ya Tanzania funguka, malango ya Tanzania funguka. Haleluya. Niwekee maiki vizuri, nasikia now I can preach the gospel. Naisikia injili kila mahali ya mwili wangu, nasikia injili kila mahali ya mwili wangu. Sisi wengine mateso ya msimu mpya yakatufundisha ya kwamba yuko Mungu ambaye ana kauli ya mwisho. Ninasema hivi, waliwekwa ndani, alafu wale jamaa wakashangaa ujasiri waliokuwa nao hawa watu, wakasema hawa ni kwa sababu kuna nguvu isiyoonekanika walioipata kupitia Yesu, wakawaacha wakatoka kwenye lile gereza. Ninatabiri juu yako, haijalishi walikuweka wapi, mwakani hawatakushikilia. Haijalishi walikuweka wapi, mwakani hawatakushikilia. Haijalishi walikuweka wapi, next year they cannot hold you. Next year they cannot hold you. Mwakani hawatakushikilia. Nasema hivi, CV yako inatapikwa, biashara yako inatapikwa, njia zako zinatapikwa. Are you here somebody? Are you here somebody? Unanisikia siku ya leo? Inaitwa CHAZAQ, inaitwa power, inaitwa CHAZAQ, inaitwa power. Jamaa waliwekwa ndani, dakika ya mwisho wakatolewa. Ninatangaza hivi, faili lako litatolewa, jina lako litatolewa, kiwanja chako kitatolewa, nyumba yako itatolewa, mume wako atatolewa, uzao wako utatolewa. This is your time. Haya ni majira yako, haya ni majira yako. Ninawaambiaga watesi wangu, Mimi nikikaa na wewe ukikaa, nitachuchumaa. Ukinifuata nitanyanyuka, na wewe ukinyanyuka nitapiga hatua. Ukinifuata nitakimbia, ukinikimbiza nitapotea juu, kwa sababu Yehova anasemaje? Ya kwamba tutapaa juu kama tai, tutapaa juu kama tai. Nasema hivi, paa juu kama tai, paa juu kama tai, paa juu kama tai. Karabasha keria riposhaya kandarabasa shabababaya. Pastor, maandiko yananiambia walipotoka gerezani ni watu waliwafuata, hawakuwafuata watu. Ninasema hivi, beba mvuto kwenye msimu mpya, watatufuata, watatufuata, wataifuata CV yako, watakufuata. Sema watanifuata. Maandiko yanasema hivi, walipeleka vitu miguuni pao, hawakwenda kuomba, walipeleka vitu miguuni pao. Father, I declare 2026, watu wakalete property miguuni pangu, watu wakalete cheki miguuni pangu, watu wakalete title deed miguuni pangu, kwenye kampuni zangu mikataba ikaletwe miguuni pangu. Ninasema wataleta miguuni pako. Huu ni msimu mpya, wataleta. Safari hii tumewawahi, tunavuka kabla yao. Nasema hivi, ningekuwa najua kuimba pastor, ningeimba, lakini sauti ya kuimba sina, sauti ya kugonga gombo ya injili ninayo. Na mimi nasema hivi, alikuwepo mwanamke mmoja aliyekuwa hafai, na watu hawakujua ya kwamba habari zake zitaandikwa. Watu walimhukumu wakaona ni kahaba. Yule mwanamke hakupewa barua ya mwaliko, yule mwanamke hakuitwa aende kwa Zakayo, lakini Yesu alipita kwenye mkuyu akamwambia Zakayo, shuka chini, mimi ni mgeni wako. Yule mwanamke akasema, Yesu yupo kwa Zakayo, mimi naenda na sadaka. Huu ni msimu wangu mpya, mimi naenda na sadaka. Huyu mwanamke akasema, naenda na sadaka. Ni kweli dunia imenitangaza vibaya, ni kweli wanaume wote ambao nimehusika nao kwenye maisha wote wamenihesabia mimi ni kahaba. Ni kweli kwenye huu mji hakuna anayenipenda tena, ni kweli historia yangu ni mbaya. Wacha nikwambie leo, mbegu yoyote ili yote lazima ioze. Ukiona natoa harufu usinikimbie, njoo nishike mkono. Kuna siku utanihitaji wewe, kuna siku utanihitaji wewe. Nasema hivi, last week nilienda kwenye msiba katika mmoja ya pasta mmoja aliohusika kunitandika mahali fulani, nikakutana naye. Kama pastor, habari ya siku? Pastor, umechoka sana. Unajua mambo ni mengi. Nikamwambia pastor, na hii bahasha, Mungu akutunze. Akaniambia namba yako iko wapi sasa? Nikamwambia pastor, mimi nitakupigia. Kwa nini? Huyu mtu hakuwahi kujua wakati natoa harufu kuna siku ningempa bahasha. Unajua kuna watu hawaelewi ya kwamba wakati wa kutoa harufu wanatakiwa wapande kwako. Kuna watu hawajui ya kwamba mimi ndo maana napenda watu walioumizwa, napenda watu waliokataliwa. Wacha niwafunike kwa hii neema, kwa sababu maisha ya mtu anayo Yehova. Nasema hivi, popote ulikotoa harufu, I change your aura. Nikuvuruge kwenye theolojia hapo. Watu wanakimbiaga harufu mbaya, lakini ili Mungu ashuke mahali anahitaji harufu. Ili Mungu awajibike mahali, anahitaji aula. Aula ni harufu. Maandiko yanasema hivi, aliposikia harufu ya manukato akashuka kwa ajili yao. Aliposikia ile harufu akaenda akawashindia ile vita. Katikati ya harufu yoyote tuliopitia mwaka huu, tuliopitia miaka 5 iliyopita, tuliopitia miaka 10 iliyopita, 2026, hiyo ni aula ya kumshusha Yehova. Hiyo ni aula ya kuleta vitu. Na sekarabasaba ibababa ibababasa naramandorobosakaba. Maandiko anasema yule mwanamke kahaba, mtumishi, mama mtumishi, akupewa mwaliko aende kwa Zakayo. Vigezo vya kwenda hakuwa navyo, ila alienda kwenye kile chakula cha jioni kinyume na utaratibu. Ninatangaza mwaka tunaoendea, kuna mahali tutaenda kinyume na utaratibu. Sema, nitaenda kinyume na sheria, nitapata kazi kinyume na sheria, nitavuka kinyume na sheria. Pastor Imandorobosakaya, kuna saa nasemaga mimi, Yehova alinikumbuka kinyume na sheria. Watu wangeambiwa wanichague, wasingenichagua. Kwanza nilikuwa na kigugumizi kibaya, nikiongea neno siwezi kumaliza, lakini Yehova akasema kinyume na sheria ninakutuma. Wakati nahubiri vijijini watu hawakunielewa. Wakati nanyeshewa mvua kijijini nahubiri napigwa na mayai visa, watu walikuwa hawanielewi, ila Yehova alikuwa anajua kesho yangu. Nasema hivi, sikuwahi shikwa mkono wakati naanza huduma na kuambiwa huu ni mlango wako. Hapana, nilikuwa naenda kinyume na sheria. Nasema hivi, 2026 jina lako litafika kwa wenye maamuzi kinyume na sheria. Nasema hivi, utajenga gorofa kinyume na sheria. Nasema hivi, utaendesha gari zuri sio kwa sababu kazi yako inakupa hela nyingi. Kinyume na sheria, Yehova atakupa mifumo ya hela. Hata Mungu mwenyewe hana mto mmoja wa kupeleka maji kwenye Edeni, ana vijito vingi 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 vingi. Wacha ili kanisa liwe na vijito vingi vingi, wacha hii madhabahu iwe na vijito vingi vingi, wacha na wewe ukawe na vijito. Waliokuzoea kwa mikopo wakome, kwa sababu next year wewe utaikopesha serikali kwa njia ya bondi. Utaikopesha serikali kwa njia ya UTT. Utakopesha serikali kwa njia ya kuajiri watu na kuwapa mishahara. 2026 is my year. 2026. Huyu mwanamke alikaa. Mwanamke alipofika akasema, simwangalii nani kwenye aibu hii, kwenye harufu niliyo nayo. Akaenda kwenye miguu ya Yesu. Kumbuka wale mitume waliletewa vitu miguuni. Huyu mwanamke alienda kwenye miguu ya Yesu akasema, natoa sadaka, huu ni msimu wangu mpya. Akamfuta Yesu kwa machozi yake, nywele zake zikafuta miguu ya Yesu. Kuna saa tunatumikiaga watumishi wa Mungu alafu watu wanafikiri tumechanganyikiwa. Maandiko yanasemaje? Niaminini mimi, aminini nilowapa, ili muweze kuthibitika. Yule mwanamke akasema nitathibitika tu. Akalia. Alikuwa ana manukato ya sadaka ya pesa nyingi. Mungu anapenda harufu nzuri. Akampaka Yesu kila mahali. Wakina Zakayo wakaanza kusema, laiti ungejua kanuni ya huyu mwanamke. Yesu, huyu mwanamke anakutega. Yesu, huyu mwanamke anaondoa upako kwako. Yesu akasema hivi, aliyesamehewa sana atapenda sana. Na sisi mwakani miguuni pa Yesu tunatangazwa. Yesu alitumia sekunde Safisha yule mwanamke. Yesu alitumia sekunde kumsafisha yule mwanamke. 2026 tunapofunga huu mwaka, Mungu atatusafisha. Tunapoingia mwaka ujao, Mungu atatusafisha. I clean your life, I clean your name, I clean your life, I clean your life, I clean your life. Ha. Nikiwa naelekea kuoa, nikapigwa marufuku ya Farao. Mtu wa kwanza nikamwaza Mungu, wa pili baba yangu mzazi alikuwa hospitali anaumwa, watatu binti wa watu. One day early in the morning, my wife akiwa girlfriend akanipigia akaniambia, how are you? Nimeambiwa yote, lakini mimi I don't trust you. Ninamwamini yeye ambaye amekuajiri na hii kazi. Akaniambia, mme wangu mtarajiwa, yote yatapita. Let me tell you something. Kuna saa unahitaji tu utiwe nguvu ili uendelee mbele. Naona mchungaji aliponiambia tatembea na neno la CHAZAQ, nikamwambia yes, eli mwisho mwema kuliko mwarabashakaravala. Na maandiko anasemaje? Nanyi mtapokea nguvu Roho akishakaa juu yenu. Roho akishakaa juu yenu, ndio mtatoka kwenda Januari, ndio mtatoka kwenda mwezi wa pili. Nasema Yehova atakuinulia watu watakaozungumza kwa niaba yako, watakaozungumzia CV yako, watakaozungumzia biashara yako, watakaozungumzia kila kiti chako. In the mighty name of. Let me finish. Let me finish. Kuna saa Yehova uruhusu mwanzo mbaya, njia mbaya, kwa ajili ya kutunza kumbukumbu za baadaye. Biblia yangu inaniambia pastor, juu ya rafiki yangu anaoitwa Yusufu, yeye aliyekuwa ana ndoto. Ile ndoto ya Yusufu, Biblia haisemi ni miaka mingapi alivaa ile kanzu. Biblia haisemi ni miaka mingapi ndugu zake walimnyanyasa. Biblia imekaa kimya, ila Biblia inasema walimchukua wakamtupa kwenye shimo. Mwambie jirani yako, life is a journey. Mwambie jirani yako, maisha ni safari. Usinipuuzie leo, haujui kesho yangu. Biblia inasema hivi, huyu Yusufu akauzwa. Alipouzwa akakutana na kipengele kingine. Sema life is a journey. Duniani, the more you are good, the more they're hurting you, the more wanakuumiza, but don't worry about your tomorrow. Usijali juu ya kesho yako. Biblia inasema hivi, ninapomalizia my preaching of today, ndugu zake Yusufu hawakuona kisichoonekanika kwenye maisha ya Yusufu. Ni Rubeni peke yake aliyesema huyu tusimuue, tumtupe huku. Yakobo analia, amepelekewa vazi. Ningekuwepo ningemwambia Yakobo, futa machozi yako, hilo ni vazi tu unalililia. Wacha nikwambie, shida iliyokutesa sio shida, ni vazi tu unalikuwa unalia. Mwambie jirani yako, huo ugonjwa ni vazi, hiyo changamoto ni vazi, unachopitia ni vazi. Biblia inaniambia ya kwamba Yusufu akauzika, akaenda kwenye nchi ya kigeni, akapewa cheo kipya. Ndugu zake wakaenda kwa mara ya kwanza kipindi kile cha njaa, wakaondoka na chakula. Mara ya mwisho Yusufu akawaambia, wapeni magunia na hizo hela, alafu nawaambia ya kwamba mkaniletee Benjamini aliyesalia nyumbani. Wacha nikwambie, wale ndugu zake Yusufu walipogundua ya kwamba baba yao naye akaitwa, wakaenda wakakaa Gosheni. Walipogundua ya kwamba Yakobo amekufa, wote walijikusanya wakaenda kwenye Miguu ya Yusufu, wakamwambia Yusufu, tuko tayari kutumika chini yako. Nasema hivi, ninaona hela zinakuja miguuni pako, kazi zinakuja miguuni pako, biashara zinakuja miguuni pako. Nasema vitu katika hii dunia vina sauti, vitakufuata miguuni pako, vitakufuata miguuni pako. I command in the mighty name of Jesus, vitakuja miguuni pako, vitakuja miguuni pako, vitakuja miguuni pako. Nasema uchumi utakuja miguuni pako, kazi ya mikono itakuja miguuni pako, biashara itakuja miguuni pako. Pokea. Nyosha mkono wako unaotumia kuandika. I have few words today. Msaidie mama mtoto. Aya, na neno moja fupi tu, very few, very short word, very short word, very short word. The Lord is telling me, the Lord is telling me, hayo maisha sio ya kwako. My prayer is very short. The Lord is telling me, hayo maisha sio ya kwako. Kuna watu watatu. Kuna watu watatu. Na ishara ya kwamba hao watu watatu hayo maisha wanayoishi sio ya kwao. Mkono wa Mungu unapowagusa, na kuna watu wengine pia wataguswa na huo mkono wa Bwana. Hawa watu mimi naona ni wavushaji. Ni wavushaji. Yusufu. Nasikia niite neno hili, Yusufu, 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 mfalme anakuita. Wasaidia. Yusufu, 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 mfalme anakuita. Yusufu, mfalme anakuita. That is not your life, Joseph. Joseph, that is not your life. Hata kama ni mwanamke, mimi nakuita Yusufu. Ninakuita nikisema that is not your life. That is not your life. That is not your life. That disease must go. Huo ugonjwa lazima uondoke. That is not your life. That is not your life. I clean your blood. I clean your blood. I clean your blood. I clean your blood. HIV go. HIV go. HIV out. Cancer. Cancer. HIV. Pressure. Kisukari. Out. Tulia tu kimya. Hata vyombo vitulie. My prayer is very short. Walikuondolea kiti. Walikuondolea kiti. Walikuondolea kiti. Ninafanya prophetic symbol. Prophetic symbol. Kama vile ambapo nimeondoa hiki kiti hapa mbele, alafu nakirudisha kiti mahali pake, ndivyo kuna watu sita wanarudishwa kwenye maeneo yao. Wanarudishwa kwenye maeneo yao. Now, now, go where you belong, go where you belong, go where you belong, go where you belong. Unarejeshwa sasa in the mighty name of Jesus Christ.
Baba, asante kwa ajili ya leo. Naona duara kwenye paji lako la uso, alafu naona alama ya bibi na bwana. That is a presidential mark of the country. That is presidential mark of the country. I declare this is an international church. Leaders don't come kwenye ile kanisa. Viongozi watakuja kwenye ile kanisa, na wewe utakuwa ni mmoja wao viongozi. I declare grace of leadership. I declare grace of leadership. Kokote barua yako ilikozuiliwa, I push it. Popote cha kwako kilichozuiliwa, I push it. Chochote cha kwako kilichozuiliwa, I push it. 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 Mpe Yesu makofi. You can sit.